Septemba 30, 2019. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Na hii ni exclusive interview. Nipo na Juma Yasini, mkazi wa Manzese. Kikubwa zaidi ana tatizo na tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza pia kumsikiliza. Sisi kama chombo cha habari na sisi kama wanahabari, kazi yetu kukusogezea wewe chochote ambacho kinachohusiana pia na habari. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Kwa niaba ya watazamaji ambao wanakuangalia pia sasa hivi kupitia Icon TV, tunaweza kujitambulisha ili tuweze pia kufahamu nini hasa ambacho kimekukwaza.
Mimi ni Juma Yasini Sufiani, mkazi wa Manzese, Dar es Salaam, lakini ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Korogwe, kijiji cha Hale, Tanga mjini. Hapo nilipozaliwa. Mimi nimewatafuta Icon TV kwa sababu na matatizo. Matatizo yangu amenifanya muda mrefu sana kwa sababu amepotea mwanangu. Mwanangu aliyopotea anaitwa Zaina Juma Yasini. Shaona, nilimhamisha kutoka Tanga kuja hapa, kumhamisha kwenye shule kutoka Tanga kuja hapa. Baada ya kufanya uhamisho, mtoto alichukua takribani miezi 6 au 7. Baada ya mwisho wa siku mimi nilirudi nyumbani kwa sababu mamake alikuwa hayupo, alikuwa amesafiri kidogo. Kwa hiyo mimi nilirudi nyumbani, yani ilikuwa kama wiki mamake alienda kuzika mkoani Tanga. Shaona, kwa hiyo nilikuwa nakaa naye mimi binafsi. Kwa hiyo mimi nilitoka katika mizunguko yangu saa 12 jioni nimerudi, kwa sababu alikuwa na mdogo wake. Nimerudi saa 12 jioni nikakuta mdogo wake akampeleka, sio mdogo wake wa kuzaliwa naye, ni mdogo wake tu, mtoto wa mamake mkubwa.
Tanga alikuwa anaishi na nani na ana umri gani pia yeye?
Tanga alikuwa anaishi na bibi mzaa mama na babu mzaa mama na shangazi zake upande wangu, ndo alikuwa anaishi nao. Na Tanga nilimhamisha shule baada ya kuona hakufaulu kwa sababu hakuwa na wazazi wa kumsimamia, alikuwa anaishi na babu zake. Kwa hiyo nilijaribu kumhamisha shule kutoka shule ya sekondari ya Hale kwa sisi Korogwe mkoani Tanga, na kumtafutia shule ya sekondari ya Urafiki. Shaona, baada ya kumhamisha shule takriban alikuwa na mambo ambayo hayaeleweki, basi nilijaribu kumweka sawa, akawa anaendelea na shule kidato cha pili. Kwa baada ya hapo nikawa ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 9 2018 ndo siku ambayo mimi nilikuja nyumbani saa hiyo, nikamkuta yule mtoto begi lake na nini, akawa ameondoka. Baada ya hapo asubuhi nilienda kupeleka, siku hiyo hiyo nilienda kupeleka ripoti polisi, kituo cha polisi Urafiki. Nilijaribu kumtafuta ndo nikapewa RB hapa, nikajaribu kumtafuta kila kona, niliambiwa kwamba labda kuna mtu ameondoka naye yuko Iringa. Nimeenda Iringa, nimeenda Mbeya, nimeenda huku Mtwara, nimetafuta bila mafanikio na mpaka sasa natafuta. Kwa hiyo mpaka sasa sijapata jitihada yoyote ya kumpata popote alipo. Kwa
Na tabia zake zilikuwaje kwa ujumla? Na ndio maana nimeuliza pia ana umri gani yeye mwenyewe.
umri wake ni miaka 18. Tabia zake huko alipotoka zilikuwa ni nzuri, na hapa alikuwa anaendelea na tabia nzuri, lakini kwa kuwa mimi sikuwa nakaa naye sana kwa muda mrefu, alikuwa anakaa na upande wa bibi zake na babake. Kwa hiyo mimi nikaa naye kwa muda ule mfupi ambao nilimhamisha shule, japo nilikuwa wakati huo nimemhamisha, wakati huo alikuwa amepasi shule nyingine, ikabidi nimhamishe shule nyingine ambayo kwa jirani na ndugu zake kule. Baada ya kuona masomo yake sio mazuri, nikajaribu kutia gharama kumhamisha shule ili niwe naye karibu na kumtafutia baadhi ya tuition ili niwe naye karibu. Kwa mara nyingi mimi nilikuwa nika kazini, sawa, niko kazini, lakini mwenendo wa tabia zake hapa ulikuwa umebadilika kidogo, tofauti na alikuwa kule. Alikuwa anaenda shule na anarudi na napitia madaftari yake, japo ilikuwa hali yake sio nzuri ya masomo kulingana na yale mazingira aliyotokea kule kwa bibi yake na babu yake. Unajua mtoto akilelewa na bibi na babu ni tofauti akilelewa na baba na mama. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa mwisho wa siku akawa ametoroka na mpaka sasa hivi sijapasa kumuona kwa sababu nimetafuta kila sehemu mpaka nachanganyikiwa, sijamuona huyo mtoto mpaka sasa na wala sijui yuko wapi.
Na imechukua muda gani mpaka sasa hivi?
Na
Ana muda gani tangu haondoke hasionekane pia?
huyu aliondoka tarehe 28 mwezi wa 9 2018. Kwa hiyo utaangalia muda gani umechukua. Na muda mrefu nilikuwa natafuta kila kona. Nikiambiwa yuko huku basi napanda gari naenda huku natafuta.
Watu ambao walikuwa wanakuambia yuko huku, ina maana kwamba wao walikuwa wanamuona ama ilikuwaje?
Kwa wanahisi. So wakihisi mimi, kwa walikuwa wanahisi kwa sababu mimi nina hamu nimuone mtoto wangu alipo. Kwa alivyokuwa anahisi kwamba yuko sehemu fulani, nimesikia yuko sehemu fulani, sehemu fulani, basi mimi nilikuwa napanda gari, labda nimeenda Iringa, Mafinga nimetafuta, sawa, nimeenda Mbeya nimetafuta, nimeenda Songea nimetafuta. Kwa kila sehemu mpaka sasa hivi yani nimechoka, hata kazi zangu yani sizifanyi usanifu zaidi kwa kazi zangu kwa sababu muda mrefu namfikiria mtoto atapatikana wapi. Kwa mpaka sasa mtoto mimi sijaweza kumpata. Mpaka sasa hivi nimekwama. Kwa hiyo nawaomba watu wote ambao watamuona huyu mtoto anaitwa Zaina Juma na picha yake mtaoneshwa, japo sio nzuri kwa sababu albamu yake yote ya picha aliondoka nazo. Kwa hiyo nimepata picha ambayo ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo hiyo mtaiona anaitwa Zaina Juma Yasini Sufiani. Ni mzaliwa wa Hale mkoani Tanga huyo mtoto. So, lakini kwa sasa alitorokea Dar es Salaam. Kwa atompata basi anaweza akaleta ripoti kituo chochote cha polisi, kileta ripoti. Namba zangu ni hizo 0712 241 268, na namba nyingine ni 0713 81 81 96 67 66 mwisho.
Lakini hakukuwa na jambo lolote labda mlimkwaza na ndio maana akaamua kufunga safari kama hivyo, amebeba albamu, amebeba pia vitu vyake na kuondoka.
Kwa mimi binafsi sijaona jambo la kumkwaza kwa sababu mimi sikumkwaza, nilikuwa naishi naye mtoto wangu vizuri, nilikuwa nampenda, nampa ushirikiano wote kama mzazi, ushaona, nampa matumaini yote, ushaona. Hata baadhi ya vitu ambavyo mimi ninavyo nimevitafuta kwa niaba yao, nilikuwa namshirikisha kwa sababu ni mtoto wangu wa kwanza, kwamba huenda leo au kesho mimi nikaondoka duniani, lakini yeye ndo atakuwa msimamizi kwa niaba ya wadogo zake. Sasa sijajua kwa sababu sijajua baada ya hapo kulikuwa na nyuma ya kapeti kulikuwa na nini, kwa sababu hajawahi kuniambia na nikaa naye.
Na mahusiano na mamake alikuwaje?
Kuhusiana na mama yake kwa binafsi alikuwa mazuri au sio mazuri, kwa sababu ni mama yake ambao sio mzazi. Shaona malumbano yapo kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kike na huyu mama yake ndio hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni ya kawaida ambayo nilikuwa nayasimamia vizuri. Baada ya kusimamia vizuri nayaweka sawa. Baada ya hapo basi, lakini kawaida mimi muda mrefu mimi nilikuwa nasafiri kulingana na kazi zangu. Kwa hiyo muda mrefu alikuwa anaishi na mama yake na hukuwa anaenda shule, kwa sababu mimi naweza nikasafiri nikakaa miezi mitatu miwili niko nje ya mkoa wa Dar es Salaam kulingana na shughuli zangu za kikazi za kutafuta riziki, kwa sababu mimi ni fundi na kazi zangu ni mjenzi. Kwa hiyo naweza nikapata tenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam nikawa niko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anakaa na mama yake. Ushaona kama kulikuwa na mahusiano mabaya, kwa hiyo hakuweza kuniambia chochote kwa sababu mimi nilikuwa namweka wazi sana. Vitu vyangu vingi mimi nilikuwa namweka wazi. Na hata akipatikana au popote alipo, hata akiulizwa, ni vitu vyangu vingi sana mimi nilikuwa namweka wazi kwa sababu alikuwa ni mwanangu wa kwanza na ni mwanangu ambao binafsi nampenda. Ushaona, na najua kama yeye ndo atakuwa msimamizi wa mali, baadhi ya mali zangu ambazo nasimamia mimi, atakuwa anawasimamia wadogo zake kwa sababu ndo mwanangu wa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa namshirikisha kila hali kwa sababu nilikuwa najua kuna leo na kesho. Kwa hiyo nilikuwa namshirikisha ili baadaye asije akapata taabu, maana kuna ndugu, kuna nini, ushaona, asije akapata shida. Kwa hiyo hali ndio hiyo, ndio hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa sijaweza kumuona.
Okay,
Na atompata apige namba za simu hizi 0712 241 268, 0713 81 9676. Hizo ndio namba za simu zangu moja kwa moja.
Okay. Shukran sana, lakini pia ni wakati wako pia, wengine labda huenda unatamani kuzungumza pia, na kwa sababu vitu kama hivi jeshi la polisi pia maeneo mbalimbali wanakuangalia pia sasa hivi, wanakusikiliza, serikali pia inakusikiliza sasa hivi, na Watanzania pia kwa ujumla wanakusikiliza pia sasa hivi. Unaweza ukawaambia jambo lolote kuhusiana na tatizo lako ambalo unalo?
Mimi ninachoomba Watanzania na jeshi la polisi, basi popote atapopatikana mwanangu, basi mimi kikubwa uchungu wangu ni kumuona yule mwanangu ambaye nilimwandaa kwa muda mrefu ili aje Kunisaidia mimi. Unapozaa mtoto una mawili ya kusaidia au asikusaidie, lakini unapomwandaa mtoto unajua kabisa baadaye atakuwa msimamizi wa mali zako, lakini baadaye atakuja kukusaidia katika majukumu mbalimbali. Kikubwa mimi na hamu na mwanangu nimuone, muda mrefu sana nimetafuta bila kutoa habari popote. Baada ya kupata hii RB kutoka kituo cha polisi Urafiki, basi mimi nilikuwa na kazi ya kutafuta. Nimetafuta kila kona ya Tanzania na kikubwa nimechelewa kwa sababu sijawahi kuongea na vyombo vya habari katika kipindi cha muda wote, kwa sababu nilikuwa na kazi kwamba nikiambiwa niko huku basi mimi naenda. Nimesafiri sehemu nyingi, nimepoteza hela nyingi sana kwa kumtafuta. Kwa mpaka sasa hajapatikana. Kwa kikubwa naomba Watanzania na jeshi la polisi linipe ushirikiano popote anapopatikana, basi liniambie nimuone tu mwanangu. Kwa sababu mpaka sasa sijui yuko wapi, sijui yuko hai, sijui kafa, sijui chochote mpaka sasa. Kwa kiasi fulani hata kazi zangu sifanyi vizuri, sifanyi ufanisi vizuri. Nimerudi nyuma sana toka apotee huyu mwanangu.
Shukrani sana, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi Watanzania wanakusikiliza sasa hivi na watu ambao wanapenda maendeleo na wana uchungu pia wa mtoto wanakusikiliza pia sasa hivi. Kwa imani yangu na kwa imani ya Mwenyezi Mungu jambo lako litafanikiwa. Shukrani sana kwa kuiangalia Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe.
Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya nini? Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.